Niwaambieni, sipendi kuzungumza specific, lakini katika hali ya kuhamasisha, na nipo makama ya Mtume, yani hili ni jambo la kweli. Utamwona Othman Michael amekuja na Range, kesho atakuja na Mercedes na magari mengi takriban 10 yapo, lakini historia yangu huijui. Mimi mama yangu kama nilivyokwisha kusema, ametulea bila ya baba. Ilikuwa mamangu kila akizaa na mwanaume, yule mwanaume anakufa. Kwanza ashanyanyaswa sana, akaitwa tasa. Yaani mama yangu alishanyanyasika sana. Baadaye mimi nakuja hapa mjini, mtoto wa maskini, maana nilishindwa kwenda boarding kwenda kusoma masomo yangu ya dini Tanga Zaharau, alikuwa akilia mama yangu hana uwezo. Nakuja hapa Dar es Salaam, nasikia yule mama kwa kulima amekufa macho, haoni kabisa, kipofu. Bibi yetu mwenyewe alikufa hivyo hivyo, alikuwa mlemavu wa macho. Sina uwezo, nilikopa, niliazima, nikamtoa kule kijijini, nikampeleka CCBRT. Kipindi hicho jicho moja laki, lakini hiyo laki kwangu ilikuwa kama milioni 10. Nilipigania mimi, yule mama macho yake yakachunwa, akaona mpaka sasa hivi anaona vizuri. Alinishika kichwa akanaambia, wewe utakuwa katika watu wenye kutajika duniani, utafanikiwa. Tuko wengi, lakini nimemkabla, afu mimi ndo wa mwisho sasa. Nikamrudisha kule, lakini ndio hivyo, hali ngumu, na mimi huku sijafanikiwa, niko gereji napiga spana. Basi yule mama yangu yule nilimwambia, mimi nakubeba hivyo hivyo, njoo hapa mjini, ambia jua maisha yako na mke wako. Nikamwambia a, yani kama nakunywa uji, wacha tunywe huo uji mimi na wewe. Na wallahi Allah alitupitisha kwenye mtihani mzito, nikawa mimi nakunywa uji, saa nyingine hakuna uji na mama yangu. Mtoto wangu wa mwanzo anazaliwa Imamu, siku hiyo tumefukuzwa kwenye nyumba, ndo maisha ya kidunia, sina kodi. Mke wangu kajifungua jana, mtoto ana siku ya pili, huyo mke hajala chochote mzazi. Mvua ikanyesha, mama yangu mzazi akachukua mifuko ya rambo akamfunika yule mtoto wangu, hatuna pa kwenda. Mama anasema mimi naondoka mwanangu, naondoka na mke wako, ukafanye nini kijijini? Mimi hapa mpaka kieleweke, na nikikaa na wewe Mwenyezi Mungu atanifungulia, lakini wewe huondoki kijijini, nataka radhi zako. Ushateswa sana na kina baba huko, sasa ishi na mimi, mimi ndo babako. Kila siku nikija kwa kibla kama ilikuwa nalia jambo moja, Mungu mimi nipe maisha kabla mama hajafa, ni mhendo, ni mkirimu mama yangu. Mwenyezi Mungu alijibu. Sasa mimi nakuambieni munitembelee kwangu. Mungu kanipa huo uwezo, namshukuru. Kile kitanda changu kama nalalia 6 kwa 6, na mimi nina mke Mswahili na mke Mwarabu, mnajua Waarabu mambo yao, lakini kila kizuri kinaanza kwanza mama yangu. Yaani ndani chumba ninacholalia kitanda cha mama kiko stronga, kiko kizuri kuliko wake wangu wote. Kila gari mpya ninaonunua wa mwanzo kukaa na kuenjoy ni mama yangu. Na nikitoka na wake zangu naambia Mwarabu kaa nyuma, sijui mzungu kaa nyuma, Mswahili kaa nyuma, yani mamangu yeye ndo anakaa mbele, hakuna mjadala. Niko na mke wangu kidogo alikuwa na hali ya ujauzito, tena mke wangu nashukuru Mungu ni Sharifu Quraish. Upate nini wewe? Nakuja kwa gari naona yeye kakaa mbele, mama kakaa nyuma. Hii inakuwaje? Yeye mwenyewe kaogopa, sema kanionea huruma hii hali ya uchanga, mashimo. Sasa huruma unakubali kubali tu kuonewa huruma. Sasa yeye nimemruhusu mwache akae hapo, nikamwambia basi kwa heri. Hivi ndio inavyotakiwa. Simalizi tena. Kimaliza mnaambia stop. Na rafiki namuamini kama ninavyomwamini Sheikh Suleiman. Huyo ni shekhe wangu, ni star Tanzania nzima, dunia nzima. Siku moja aliniuliza, mashallah, na wake wanne, kila mke kamjengea nyumba ya ghorofa. Nilifika nyumbani kwao nikakuta shekhe huyo ana wazazi wake wawili, sheikhani kabirani, wazee wamezeeka kweli kweli. Wallahi nililia.
Nilikuta wale wazazi wanajitafutia riziki wenyewe, wanaishi nyumba haina umeme wala tiles, vichochoroni wanaishi wazazi wake. Mimi sikuamini, nilikataa, sio wazazi wake, sema hawa ndio wazazi wake. Tuna kheri gani Waislamu? Kwa hiyo nimeongea kwa uchungu na visa vingi ninavyoviona. Mwenyezi Mungu aturahamu inshallah. Swali la mwisho,